Naam, ni katika anga la michezo pamoja na burudani. Kama ilivyo Watanzania wengi tunajivunia kuwa na umoja na upendo, bila kusahau uzalendo ambao umejengwa na viongozi kama vile viongozi wa soka, viongozi wa nchi na viongozi wote ambao wanasapoti michezo. Moja kati ya stori mbaya ni kumuhusu nahodha wa Taifa Stars ama nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, namzungumzia Mbwana Ally Samatta. Ni taarifa mbaya ambazo zimeweza kumsikitisha kila mtu, hasa zilivyoweza kuhappen katika mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook na Twitter. Lakini chanzo cha habari hii ni BBC Swahili, ambapo imeweza kutuonesha moja kwa moja habari mbaya kumuhusu mtu mzima Mbwana Ally Samatta akiwa katika timu yake ya KRC Genk. Lakini kila mtu nadhani anafahamu kwamba ndoto ya Watanzania kuona raia wa kwanza wa taifa hilo kucheza kwenye makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, anazungumzia Champions League, inawezekana isitimie hii leo, lakini kuna baadhi ya watu wanajaribu kutaka kufikisha hilo ama kufikisha hatima hiyo ili mambo yote yawe clear ama mambo yote yawe sawa. Mshambuliaji na nahodha wa Tanzania Mbwana Ally Samatta kupitia klabu yake ya Genk ya Ubelgiji amefanikiwa kufuzu kutinga hatua ya makundi, lakini hii leo anaweza kukosa mchezo wa kwanza kutokana na majeraha aliyopata hivi karibuni. Mabingwa wa Ubelgiji Genk watasafiri mpaka Australia kuvaana na mabingwa wa nchi hiyo klabu ya Salzburg katika uwanja wa Red Bull Arena usiku wa leo. Lakini Samatta hali yake imezidi kuwa mbaya, ambapo Jumapili Septemba 8 Samatta alikuwa akiongoza Tanzania kwenye mchezo dhidi ya Burundi na kufuzu makundi ya kusaka tiketi ya kucheza kombe la dunia. Japo Tanzania ilishinda mchezo huo kwa mkwaju wa penalty, Samatta alipata majeraha ya goti na hatimaye aliweza kuposti moja kati ya habari ambayo iliweza kutoa taarifa kwa umma na Watanzania wote, bila kusahau mashabiki wake waliopo Genk pamoja na mashabiki wake ulimwengu mzima. Lakini mara tu baada ya kurudi Ubelgiji alienda kufanya vipimo na kubainisha kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuwa hakupata majeraha makubwa, japo ametakiwa kukaa nje ya uwanja kwa muda huku akiendelea na mazoezi. Hata hivyo hakubainisha ni muda gani atasalia nje ya uwanja, lakini Ijumaa wiki iliyopita KRC Genk iliingia uwanjani dhidi ya Charleroi kwenye ligi ya Ubelgiji. Samatta ambaye ni mshambuliaji tegemezi wa Genk hakucheza mchezo huo na wala hakuwepo kwenye benchi la wachezaji wa akiba. Genk ilipoteza mchezo huo kwa magoli 2-1. Hata hivyo, taarifa za kutia matumaini ni kuwa Samatta tayari anafanya mazoezi na siku mbili zilizopita ametuma video kupitia ukurasa wake wa Instagram akipanda milima kwa kasi. Taarifa rasmi ya majina ya wachezaji watakaocheza katika mchuano huo wa leo usiku bado haijatolewa, na itakapotolewa ndipo Watanzania watahakikisha kama Samatta atashuka dimbani leo ama watasubiri mchezo ujao kumuona ndani ya Champions League. Lakini Genk na Salzburg wapo kundi E pamoja na mabingwa wa Liverpool kutokea England pamoja na Napoli kutokea Italy. Takwimu zinaifanya Genk kuwa ndiyo timu isiyopewa kipaumbele kabisa kwenye kundi hilo. Timu hiyo licha ya kushiriki mashindano hayo mara mbili msimu mwaka 2002 na 2003 na hata 2011 na 12 haikuweza kupata walau ushindi hata katika mechi moja kati ya 12 ilizocheza. Katika misimu yote miwili Genk ilimaliza mkiani kwenye makundi iliyoweza kupangwa. Lakini ikifanikiwa kupata ushindi leo ama katika mechi zifuatazo watakuwa wamejiandikia historia mpya. Kiuhalisia mchezo wa leo ndio utakuwa rahisi kwa Genk na kibarua dhidi yao kitakuwa kigumu watakapovaana na Liverpool pamoja na Napoli. Michezo ya leo katika Champions League, ukiachana na Salzburg dhidi ya Genk, klabu nyingine zitakazochuana usiku wa leo ni Napoli pamoja na Liverpool, Borussia Dortmund na Barcelona, Chelsea na Valencia, Inter Milan na Slavia Prague, Lyon na Zenit St Petersburg, Benfica pamoja na RB Leipzig, bila kusahau Ajax na Lille. Leo katika anga la michezo ni story ambazo imeweza kudondoshia moja kwa moja kuhusiana na Mbwana Samatta na habari za kimichezo ambazo zinaendelea huko barani Ulaya. Kila laheri Mbwana Samatta, nakutakia kila laheri uweze kurecover mapema na urudi tena uwanjani. Yote yanasababishwa na Zaleo TV. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama nyekundu ili kuendelea kupata habari mbalimbali ambazo zitaendelea kujiri siku hadi siku. Na kutakia siku njema.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.